Nimeingia hapo ndani, kuna mahitaji. Mahitaji haya hao wananchi wanataka kusikia kituo kinaanza lini kazi. Majengo yamekamilika, bado viti tu. Viti tumdai IGP tena. Mkurugenzi, tumehesabu viti, tunatakiwa viti vingapi? Na afisa aliyekuwa ananukulu viti, wewe soma tu. Njoo, njoo, njoo. Chukua karatasi mkurugenzi, uchukue viti. Viti vingapi? Ulikuwa hujajumlisha?
Tuna viti 14.
Viti 14.
Tuna viti 14.
Ndio.
Tuna viti 14. Tuna stuli ndefu 3. Tuna meza 7, tuna meza 8.
Ndio.
Tunakuwa tumekamilisha huduma za furniture kwenye jengo.
Viti 10 na ngapi?
Viti 14.
Viti 14.
Tuna meza 8 na stuli ndefu 3.
Meza 8 za maafisa, Stuli ndefu za kukalia pale kaunta 3. Lakini pale kaunta hapa chini kuna shimo tu lile. Pale ni mahali pa kuwekea lile buku la kuandika kumbukumbu. Tulikubaliana kwa mfano tunajengwa
Pale chini tumekubaliana tutaboresha kwa maana ya kuweka kabati eza cha aluminium au cha mbao.
Eneo, mafundi wa aluminium wapo. Wanaweza kutengeneza pia kabati kale kakubwa na kadogo. Hivyo umeandika au utaandika vizuri utampa.
Nitaviweka vizuri kwenye nani nitampatia mkurugenzi.
Mkurugenzi, tumpunguzie mzigo IGP. Tutafute meza za maafisa wetu. Maafisa wa jeshi la polisi na wao wanapaswa kukaa mahali pazuri, wafanye kazi vizuri. Na ndio kwa sababu tuliratibu hapa pawe pazuri. Mkurugenzi, kule mbele ni kwa vumbi, msimu wa mvua unakuja. Isingekuwa vyema wananchi wanakuja wanakanyaga mavumbi na matope, wanaingia nayo kituoni. Weka pevu kutoka barabarani angalau mita 7 ije, alafu iongezeke iende upana wa mita 5 huku, mita 5 huku, mita 5 nyuma. Jengo hili zungukwe na pevu ili kusiwe na matope. Inawezekana. Na tumezungumza asubuhi, fundi pevu amefiwa, akirudi akuja kuanza kazi. Umeniambia lori lipo, umeshaagiza ulete mchanga. Simamia hilo. Nataka eneo hili liwe smart. Hawa ni makamanda wa jeshi la polisi, wana utaratibu wa kila siku asubuhi wanapiga gwaride. Hawezi kupiga gwaride vumbini. Malengo yetu tarehe 1 mwezi wa 11 kituo kianze kazi. Wananchi wana Ndagala, Mawa, Chienjele, Mibure, wapi, Malolo, Michenga waje hapa baada ya kwenda Ruangwa. Kitoe huduma kwenye eneo hili vizuri.